Na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Ni kama mtu ambaye watu humwita uso, aliyedharauliwa na kuhesabiwa kitu, hakika kayachukua na masikitiko yetu, amejivika huzuni, huzuni, huzuni yetu.
Je, ni nani aliyesadiki habari hii tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche, kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Lakini tulidhania yeye kuwa amepigwa, ya kuwa yeye kapigwa, kapigwa yeye na Mungu, bali alijeruhiwa yeye kwa makosa yetu, alichubuliwa yeye pia kwa maovu yetu.
Je, ni nani aliyesadiki habari hii tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche, kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Adhabu amani yetu ilikuwa juu yake, na kupigwa kwake sisi sote tumepona. Sisi ni kama kondoo, kondoo tumepotea, tumegeukia njia, kila mtu njia yake.
Je, ni nani aliyesadiki habari hii tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche, kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Alidharauliwa na kukataliwa na watu,